Alejandro Giammattei ashinda kura za uraisi. Je, unajua ni mbinu gani ambazo ametumia kuweza kukinyakua kiti hicho? Endelea kubaki na Kaskazini Mix, tuendelee kupa habari zote za uhakika hapa hapa Kaskazini Mix. Mgombea wa uchaguzi kutoka chama cha mrengo wa kulia cha Vamos nchini Guatemala, Alejandro Giammattei ameshinda uchaguzi wa uraisi uliofanyika jana Jumapili hii Agosti 11. Uchaguzi huo ambao ulifanyika kwa duru ya pili ulishuhudia kiwango kidogo cha ushiriki. Alejandro Giammattei ameshinda kwa asilimia 58 ya kura mbele ya Sandra Torres ambaye amepata asilimia 42 ya kura. Ni mara ya nne mfululizo bwana Alejandro Giammattei kuwania kinyang'anyiro hicho cha uraisi. Ameshinda uchaguzi huo baada ya kupambana vikali dhidi ya mshindani wake Sandra Torres ambaye aliongoza katika duru ya kwanza ya uchaguzi, kwa mujibu wa mwandishi wetu katika kanda hiyo Patrick John Bufe. Lengo limefanikiwa, alisema Alejandro Giammattei kutoka makao makuu ya kampeni Jumapili jioni, bila kusubiri kumalizika kwa zoezi la kuhesabu kura. Baada ya kura asilimia 95 kuhesabiwa, Alejandro Giammattei alipata asilimia 59 dhidi ya Sandra Torres ambaye alikuwa akiwania nafasi hiyo kwa mara ya tatu. Bwana Giammattei anatarajia kuchukua mikoba ya Jimmy Morales ambaye muhula wake ulikumbwa na kashfa kubwa ya ufisadi. Anataraji kuchukua hatamu ya uongozi Januari 14 mwaka 2020. Hizo ni update tu za kimataifa ambazo Kaskazini Mix tumeweza kukupatia, lakini kwa habari nyingine nyingi zaidi za Tanzania na nje ya Tanzania, endelea kubaki na Kaskazini Mix kwa kuendelea kusubscribe YouTube channel yetu, lakini pia usisahau kutembea Instagram, Facebook pamoja na Twitter kwa kuandika jina hilo hilo la Kaskazini Mix. Usisahau kulike, comment na kushare, usisepe.